Bwana ule msimu wa maokoto, msimu wa pesa, msimu wa tax return ndo huu hapa sasa. Maokoto nje nje. Lakini je, unajua ni wapi pa kwenda kuchukulia maokoto yako? Watakuja wengi, watajigamba wengi, lakini sehemu pekee na salama zaidi kufanyiwa tax return ni KTS au Kashindi Tax Service. Kupitia KTS utapata huduma kwa haraka na uaminifu zaidi, ukiwa na wahudumu wenye uzoefu wa hali ya juu katika hizi kazi. Ofisi ziko wazi siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, mida ile ile saa 2 asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi hapa. Anza na alama ya kujumlisha 1 317 519 5285, au unaweza kutembelea website yetu ya www.kashinditaxservicellc.com, au unaweza kufika zilizopo ofisi zetu za KTS 5150 East Stop 11 Road Unit 9, Indianapolis, Indiana 46237 USA. Ogopa matapeli, KTS ni moja tu.
KASACO TV, we make it happen.
Msafara wa Nyago Man akiwa na familia yake hapa, kama unavyoona mke ameshare na amependeza. Mmoja kati ya mazingira ambayo yanapendeza sana. Nakuja kumpokea mke kutoka maeneo fulani huku ya R1 huku, na safari ya kuelekea home. Nyago Man na huyu ndo mtoto wake, anakaa kupendeza, familia imeshine. Mnyama Sanya yuko hapa, mtoto lazima apande kwenye mnyama. Huyu ni Sanya. Moja kati ya familia nzuri sana, familia yenye upendo, familia superstar lazima ikae kistar tu, yani si kishamba kishamba. Mtoto anaburudika mziki wa Sanya. Mtoto haoni Sanya. Mtoto ni kama haoni mnyama. Oh, familia imekaa kwa kupendeza. Hii ndio familia ya Nyago Man Beberu, imekaa kistar. Lazima mke aongee, aweke baraka kwenye media eti. Aongee kidogo. Eti. Hii ni boda ya familia. Cameraman, naomba kidogo tuongee na mama. Mama mwenye chombo chake. Mambo ni gani?
Fresh sana.
Uko poa? Mbona tuko RN, huku ni wapi?
Hapa ndo nyumbani kwa bibi yangu.
Kwa bibi yako.
Yeah.
Kwa hiyo leo umeamua kuja kuvisit nyumbani fresh.
Hamna, nilikuwa msibani kitu cha wiki hivi. Kwa hiyo msiba umeisha ndo nimeamua kurudi nyumbani.
Oh. Ya, pole sana, lakini umejisikiaje mwanaume wako kuja kukuchukua na pikipiki nini? Kwa hiyo imependeza sana.
Raha sana yani.
Kweli.
Yeah.
Na mume wako amegharimu milioni 2,800,000 kununua chuma hicho unaiona hiyo hapo. Lakini pia watu wengi wanalalamika kwamba mwezi wa kwanza inakuwa ni mgumu sana hela ipatikane, alafu mume wako ndo anatoa milioni 2,800,000 hapo. Wewe umeichukuliaje hii?
Ni vitu vya kawaida kwake.
Kweli.
Yeah.
Hela ipo.
Sana.
Lakini pia ukizingatia kwenye tariki 14 mume wako anazindua EP, lakini ni siku ambayo ni ya wapenda nao. Lakini tukizingatia Nyago Man Beberu hana mke mmoja, hana zaidi ya mmoja. Unahisi siku hiyo atatoka na nani?
Hilo ni swala la kumuuliza yeye mwenyewe. Sasa sijui kama atatokana nani.
Kweli wewe hujui.
Sijui kabisa.
Lakini ungewish nini?
Ningewishi mimi. Ningewishi mimi ningekuwepo na nitakuwepo.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi labda mtatoka wote wawili either?
I don't know. Kama itakuwa ni mimi au ni yeye au sisi wote.
Yes.
Yeye anaga uchaguzi, tunaweza tukawa sisi wote.
Yes.
Hawezi akatoka na mmoja.
Lakini mara papa akatoka na bi mdogo wako, inakaaje?
Inshallah tu, hamna shida.
Umezoea?
Sana.
Basi neno moja kwa mume wako, lakini pia tungehitaji neno moja la baraka kwa mume wako baada ya kugharimu milioni 2,800,000. Sio poa hii. Hela nyingi. Mimi mwenyewe najiuliza milioni 2,800,000 mwezi wa kwanza, mwezi mgumu hivi. Lakini pia kuna watu wameanza kumdisi vibaya, ni mtu anapenda sana kuigiza, labda pesa haipo. Kwa hiyo toa neno moja la baraka kwa mume wako kwa ajili ya kutoa gharama ya pesa nyingi kununua bodaboda ambayo itakusaidia hata wewe pia na familia inakusaidia, lakini pia nini ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wanamdisi vibaya? Toa baraka, lakini pia toa neno kwa watu ambao wanamdisi vibaya.
Okay, poa.
Na mshukuru Mungu sana kwa hatua hii ambayo tumefikia.
Ndio. Ndio.
Ya, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu aendelee kukilinda chombo chetu maana ajali ni nyingi. Kwa hiyo tunakitia mikononi mwake, yani hayo pamoja nasi siku zote.
Okay. Okay.
Okay, kuhusu watu wanaomdisi vibaya, hiyo ni yani ni jambo lao hilo, mimi yani hayanihusu.
Okay. Haikuhusu.
Yes.
Tufungashe kwa swali moja. Wewe una mume, wengine wana?
Sina wanawame.
Nikafikiri utasema wana vikaragosi. Yes. Bwana, asante sana. Ni mke wa Nyagoman ametoa baraka kwa ajili ya chuma cha mume wake na ametoa neno moja, lakini pia Nyagoman ana cha kuzungumza mbele ya media, lakini pia mbele ya mashabiki wake. Brother, naona unaweka watoto wako hapa.
Sasa wewe unamhoji mke wangu anatoka msibani. Wewe unaona hapa tunakuja kumchukua msibani.
Yes.
Kwa alikuwa na msiba, taratibu, taratibu wewe.
Ndio. Okay.
Rudi sasa nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo afu urudishe juu nyuma kidogo.
Okay.
Hapo hapo.
Imekaa sawa
Vaa viatu vizuri mdogo wangu. Sasa alikuwa msibani kwa mimi nilikuwa nyumbani, nalala nyumbani, so unajua msiba huu na siwezi nikaacha nyumba wazi kule.
kabisa, ready.
Na wake ni wengi. Elewa hilo. Kwa namshukuru Mungu nakuja kumchukua, amemaliza jana na leo tunakuja kumchukua.
Okay. Ndio.
Kwa kikubwa ningewaambia tu watu mambo ni mengi.
Yes.
Lakini lazima chuma kio kinakuja akiwa sehemu yoyote anakuja kuchukuliwa.
Yes.
Alikuwa hajaona, kwa hivi amekuja kuchukuliwa na anabariki.
Okay.
Lakini alikuwa anajua si mpango ndio alitoa hela, si unajua ndio kila kitu.
Okay. Amebariki sana, lakini pia watu wangetamani kujua, unajua umeanza matukio makubwa sana haya, lakini pia umesema kwamba una wake wengi, lakini pia ukizingatia 14 una tukio kubwa. Una wish kutoka na nani?
Unataka kutoka kwenye masherehe? Unataka una watoto wengi anayetulia. Lakini naweza nikaja naye, si unajua. Lazima aweke baraka kwenye sherehe. Kwa hiyo anaweza kawa yeye akawa mwingine kama mimi. Hata siku yote naweza nikaja na mke mwingine mpya kabisa, yani mjawahi kumuona, namfungua kabisa kwenye mfuko. Kikubwa tu tumuombe Mungu tu.
Nyago. Yes.
Unajua Mungu ndo anatulinda na tarehe 14 kuna EP, tarehe 14 kuna Valentine Day usiku wa mahaba pale kwa Dodo Liba.
Okay.
Kwa kikubwa watu waje wa enjoy na familia yao ya Kirui, waje wa enjoy na wapenzi wao. Yani kikubwa azingatia mke wako aje amependeza. Alafu uje na kiboda kama hichi. Usipokuja na boda kama hii, rudi.
Kwa kumaliza, kwa sababu bado safari yako ni ndefu, nisikuchoshe. Kwenye mtiririko wa comments kwetu Kasaco TV YouTube kule, watu wanasema kwamba hivi mji umejaa kelele.
Wataumia sana na watahangaika. Kikubwa wawe tu karibu na Kasaco.
Okay.
Maana mimi ndo nimeanza mpaka tarehe 14 watakuwa shapata vingi.
Oa, so poa.
Mimi si ni kazi yangu mzee wangu. Nisipowaonesha sasa nitaonesha kina nani? Nisipoonesha nyie nionesha kina nani?
Asipofanya Nyago afanye nani?
Na asipofanya mimi wenyewe wananiamini, wanajua kwamba kama Kamilu na msanii ni mbuzi. Sasa niambie msanii gani mwingine ambaye kuwafanya hivi? Ambaye anawapa raha nani? Blaza.
Msanii gani mwenye pikipiki kama hii?
Hapa kwetu hayupo.
Nyago man.
Labda wanunuliwa na familia. Kama familia zao zimewanunulia sawa, lakini kwenye hela zao za mfukoni mzee wangu hawezi kutoboa.
Okay. Sio poa.
Alafu hiyo wajue kama ni ya kwangu, sio ya baba, sio ya mkopo, ni ya kwangu.
Sio ya pesa ya mchango.
Yani hiyo wajue kama ni ya kwangu tu.
Hakuna cha mchango wa pesa.
Amna mzee wangu anichangie nani? Nichangie nani? Yule atakayenichangia nani? Mimi kama mimi nishaye kuishi na watu wakaenda wakanisahau na napambana.
Yes, asante. Ndio.
Nishaye kuishi na watu mimi nawasaidia, lakini wapo huko na yaani sisi tuishi tu. Mzee wangu aliyekupa chochote kitu mshukuru ni Mungu. Kwa aliyempa na yeye na yeye atakupa. Sasa kama mimi Mungu amenipa kidogo nikasaidia wengine na wakapata nafasi ya kwenda sehemu zingine na wao wanasaidia watu wengine. Unajua mimi niliwasaidia na wengine wanasaidia watu wengine. Kwa kikubwa mimi sinaga maisha ya kumlaumu mtu kwa fulani, ndugu yangu fulani yuko Marekani anitumie chochote. Fulani babangu, mimi babangu ana hela mzee wangu. Lakini utasikia siku moja namlaumu babangu eti babangu mimi nina familia majukumu. Pale anapotakiwa mzee kufanya anafanya, kwa sababu mzee mambo ya msiba ndio ya kwake. Kuna msiba mzee, nunueni mbuzi hapo ndo mambo yake. Kwa hiyo siwezi kaja kumwambia mzee bana Mama Junior hana nguo. Mama Junior anaumwa. Mzee wangu nitakuwa mwanaume kweli?
Kwa kumiliki hela akijaanza kwa Nyago tu ni la ukoo hilo.
Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ana upendeleo kwa familia yangu. Yaani kuanzia mzee babu yangu alimzaa baba yangu. Alikuwa na chochote kitu na alisaidia sana vijana, alisaidia familia yake wengi sana. Ukisikia story ya familia yetu mzee wangu, yaani babu yangu ndo alianza kuwasaidia vijana wengi, akaja akafuata baba yangu. Alifuata baba yangu, baba yangu sasa hivi na mdogo wake, ana mdogo wake naye ana hela sana. Ndo anamzidi baba yangu. Sababu baba alimsomesha. Sasa hivi akapata kazi kuliko baba, sasa hivi ana hela kumzidi baba. Kwa kikubwa yani ni ukoo.
Na hata baba naye alisaidia wengi. Kwa na mimi nishasaidia wengi. Ijapokuwa mimi nakuja na karo kidogo nimekunja kwa sababu gani? Yale aliyompitia mzee wangu sitaki na mimi anipitie.
Oh, unakuja sasa hivi.
Kidogo ninakunja naangalia hapa na mimi siwezi kufanya hivi.
Sio poa. Yes, kuna comment YouTube jana, kuna kile kipindi ambacho tulifanya jana tunatoka kupokea chuma hii. Kuna comments 4 5 hivi zungumzia huyu Nyago anatuchukuliaje? Unafikiri range ni rahisi eh? Kuna watu walicomment baada ya kusema kwamba baba yako ana range. Kwa hiyo unachokifanya wewe ni mtiririko.
Na mpaka picha mpaka na video.
Sio poa.
Babangu ana mjengo mzuri da, mjengo mzuri da. Babangu ana viti vinaokaa ndani vya milioni 4-5.
Kitu kimoja.
Babangu ana TV ambayo ikiletwa hapo wewe inajaa hapo.
Sio poa bro.
Au mnataka au ngoja niende da. Maana watu wanataka niende sasa da. Nikaoneshe mali za
Kwa waripue. Sio poa.
Nikaoneshe mjengo wa babangu, nikaoneshe kila kitu. Wapi mbona hata YouTube channel yangu vipo kipindi anaanza kujenga, sababu mjengo wa babangu sasa hivi ndio unaenda kurekebishika. Na sasa ndio unaenda kuishi. Lakini kuhusu range, yani magari baba hajaanza kununua gari leo. Baba ameanza kununua gari mimi niko kama huyu Junior.
Sio poa.
Babangu mimi alinunuaga gari mbili, moja akaandika jina la kakaangu, lingine akaandika jina langu. Kigoma hapo. Kwa mzee Alembe sio mgeni mzee wangu kwa hela watu ambao wanamjua. Muulize babako anamjua kwamba mambo, kwa sababu babangu hizi barabara mnazoziona ndo alizitengeneza.
Yes.
Hizi za kambini mnazoziona. Akamwachia kaka yake hiyo kazi ambaye alikuwa anaitwa Super Korera. Mmeua nafikiri mnamjua. Kwa hiyo babangu ana historia ambayo kwamba wewe ni mtu ambaye ni mpambanaji, alipambana sana.
Kwa wahenga wanamjua dingi sana.
Wazee wengi ambao waliishi zamani wanamjua jina la Komba Mabwe. Waulize tu Komba Mabwe ni nani? Ile tewa ndo babangu. Sasa mtoto wake nikachukua ile jina nikawa wangu.
Sio poa. Yaani sio kuchukua tu jina, umechukua paka na madini, pesa, kila kitu.
Mzee wangu mimi kinachonifurahisha tu ni kwa sababu tu ni mkimbizi. Mimi ningekuwa sio mkimbizi mzee wangu na akili ya babangu wacha toboa Tanzania nzima mzee wangu. Lakini nafikiria da mambo ya Ulaya, alafu muziki una muda. Bora niende Ulaya mzee wangu nikasake pesa.
Sio poa.
Mimi niwe nasaka pesa kule, mzee anaendeleza vitu huku. Tuwe matajiri tena wa baadaye.
Haina noma.
Kabisa.
Mnaendeleza kile ambacho babu yako alikiacha.
Alikiacha. Kwa sababu kwenye ukoo wetu ukiangalia watu ambao wanajua kujenga mjengo mkali kwenye nchi huo, hiyo tuseme kama tunaona kama da ndo tuseme ndo mkoa ambao ni mkoa ambao unabeba Tanzania.
Tanzania, yes.
Sasa mtu amejenga nyumba nzuri kwenye mkoa, mheshimu huyo mtu.
Kuna huo sio poa bro.
Uliza Mbembe nani ambaye ana nyumba Kinshasa. Ukimwona mtu amejenga nyumba Kinshasa, mheshimu huyo mtu. Sana tu. Sio ubebe pale tu kwamba no wenda bafundi bandoko chane. Bado unagharimu hela mzee wangu. Kwa kikubwa tusitaki kuongea sana, tushaambia vingi. Mimi ni mtoto ambaye kwamba hata nikiacha vya muziki sitakuwa maskini. Yaani kikubwa ukitaka kushindana mimi nyota yangu mzee wangu iweza. Ndio maana nimwambia twashishi na balo kibana uchu itoloka. Ukiona mimi nimekufa au nimeumwa, Mungu ndo ameamua. Sio binadamu tu kwa sababu kaamua ni mwangamize Nyago na afanye hivyo. Haipo wewe mzee wangu. Kwa sababu Mungu ni wa kwako, wewe Mungu ni babako. Kwani Mungu ni baba zenu nyie ambao mnanichukia? Mungu ni baba zenu. Eti tukifanya hivi tunamaliza? Hamna. Shaishi mpaka na wezi mzee wangu akashindwa kutuiba. Kwa hiyo kikubwa Mungu anatupendelea. Mimi niseme tu Mungu ananipendelea na nizidi kumshukuru Mungu. Hata kama tunajigamba lakini tunajua kwamba Mungu, unajua binadamu usipojigamba na ukijionyesha mnyonge sana watu wanakuchukulia poa.
Wanakuonea bro.
Watakuonea. Kwa hiyo kikubwa inatakiwa tukipata kidogo tunapiga kelele sana.
Wajue.
Sana.
Yaani niwe na hela afu
Sana. Oya kakagizi. Oya kakagizi. Ukisikia interview nimechukua chuma hichi mdogo wako. Nikwambia Kagizi tuimbe, tuimbe, ukaacha.
yaani uwe na hela afu watu wasijue.
Usijue kelele sana. Wewe unaona unaenda wapi Burundi?
Yes.
Sio mara yangu ya kwanza kuogea kwenye swimming pool.
Sana.
Lakini wapiga kelele kama yani ndio mara yangu ya kwanza. Mimi ndo nilivyo.
Watajua wenyewe.
Hata bodaboda hii mzee wangu sio mara ya kwanza, mzee wangu amemiliki sana hivi, lakini nimepigwa kelele kama nini. Kwa hiyo mimi ndo nilivyo. Kwa hiyo mimi nikipata chochote mtajua.
Lazima mjue.
Mimi nina macho matatu ya hela.
Sio za koza kufake bro.
Blaza, mimi nichukue vya kufeki vya wapi blaza?
Una chuma hii sio ya kuchaji.
Sio sio kuchaji.
Yaani iwe pikipiki afu ina chaji.
Pikipiki inaitwaje chaji na yukaje kwenye chaji? Kwa hiyo tumezidi vitu vingi mzee wangu.
Hiyo ni Infinix pikipiki.
Hiki nini? Kwa kikubwa mimi ningewaomba tu. Kikubwa tuache maneno mengi. Yaani ile chuki tupunguze chuki. Yaani tutafute tu hela. Mimi Nyago sinaga chuki mzee wangu. Yaani mimi mtu yote ambaye nipambana naye kwenye maisha yangu niko naye ni vizuri. Uliza yote ambaye ametoka kwenye maisha ya Nyago, hakuna ambaye siongee naye. Alafu hii chuma hii kaleta Aiza hii. Yuko da ameacha mambo ya muziki lakini kamchekea wa mwanangu chukulie chuma huko. Mzee yupo kule lakini a. Akamwambia mshikaji wao nenda. Akamwambia mzee wako kwa sababu mzee ndio kila kitu. Wewe mzee nini na nini fanya hivi kwa kijana fulani.
Mzee ana stress za hela.
Ana stress za hela.
Mara moja tu.
Asante sana blaza, tusimchoshe mke, anaonekana kuna sehemu mnakwenda. Bana, ni Nyago Man anakuja kuchukua familia kama unavyoona. Lakini pia mke anatoka kwenye majonzi, alikuwa msibani, ndio Nyago Man anakuja kumchukua. Vitu kama hizi ndo amechomoka hivyo, familia yake inakwenda dinga hiyo anaishi nayo. Wewe kama ni wa kuumia humia tu. Mimi ni update na hii ni KASACO TV. Bumba.
KASACO TV, we make it happen.